Haleluya. Hauwezi sema tunajua sikujua ndio sababu niko hivi, sikujua ndio sababu nilifanya hivi, kama ningelijua singefanya hivi. Hayo mambo ya kama ningelijua, siku zote mtu mpumbavu huwa na udhuru baada ya kushindwa kutimiza shabaha au lengo. Ukiona mtu akisema kwamba kama ningejua singeolekea fulani, kama ningejua singeoa fulani, kama ningejua singeenda mahali fulani, inakuonesha tayari anajuta. Na kwa nini anajuta? Alitenda kitu kwa njia ya upumbavu. Sasa ujinga huo anauona kwa kuchelewa. Mjinga siku zote atatambua kwamba ametenda ujinga akiwa amechelewa, lakini haupaswi kusubiri hadi uwe umechelewa ndio utambue kwamba kitu ulichokuwa unafanya hakina maana. Unapaswa kupata ufahamu mapema, kujua kitu unachofanya. Ndio sababu unapofanya maamuzi kwamba unataka kumwabudu Mungu, lazima ufahamu Mungu huyu unayetaka kumwabudu anataka nini kwako, na kile anachotaka kwako una uwezo wa kupeana, kutoa, kutenda kitu anachotaka kwako, ama huna uwezo wa kufanya jambo hilo. Kama huna uwezo wa kufanya jambo hilo, usimalize muda kwa kujaribu kitu yenye unaona huwezi kuifanya. Hata iwe kazi yako ya kawaida ya nyumbani, hata iwe kazi yako ya biashara, hata iwe kazi yako ya ajira, hata chochote unachofanya, kama wewe ni mkulima au mfugaji au mvuvi, chochote unachofanya, pata ufahamu wa kitu unachofanya. Usipopata ufahamu, litakuwa jambo gumu kwako. Haijalishi utang'ang'ana na jambo hilo kiasi gani, hautasonga mahali na hautatimiza lengo. Ufahamu ni kitu cha maana zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba tukikosa ufahamu, mjumbe anasema tunapokosa ufahamu katika maisha yetu, jambo hilo linatuletea shida mingi kwenye maisha. Ni kusema aje? Ni kusema kwamba tunapaswa kupata ufahamu kwa kila jambo tunalolifanya kwetu sisi kuwa salama. Lakini kama tutalipuuzilia hilo au kulikosa hilo, tumekaribisha matatizo. Ninapoweka msingi wa ujumbe wangu huu, nataka wewe mwenyewe katika maisha yako.